Tukiachana na taarifa hiyo, uchunguzi wa maiti ya aliyekuwa msimamizi wa uchaguzi wa eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, umefutilia mbali uvumi kuwa aliuawa. Wachunguzi wa maiti kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Cottage mjini Nanyuki walisema kwamba kifo chake kilisababishwa na kuganda kwa damu kwenye mshipa wa moyo. Haya yanajiri wakati wasimamizi wa uchaguzi uliokamilika wakitoa wito kwa inspekta jenerali wa polisi kuchunguza vifo vya wenzao wawili waliopoteza maisha wakati wakiwa kazini.
Wataalamu watatu wa upasuaji maiti waliofanyia uchunguzi mwili wa msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge la Gichugu, Geoffrey Gitobu, aliyezimia na kisha kufariki nje ya afisi za tume ya IEBC mjini Nanyuki. Ripoti za uchunguzi huo zilionyesha kuwa afisa huyo alifariki kufuatia ukosefu wa damu mwilini kutokana na kuganda kwa damu kwenye mshipa wa moyo.
Kwamba damu ilikuwa imeganda na ikaenda kwa mshipa wa damu ambao unaitwa pulmonary artery na ikaziba. Pia tumepata kwamba damu yake ilikuwa chini, alikuwa na anemia. Kwa kumwangalia hakuwa na majeraha yoyote kwenye mwili.
The other significant findings during autopsy was he had a moderate anemia.
Akithibitisha ripoti hiyo, afisa mkuu wa idara ya upelelezi katika kaunti ya Laikipia, Onesmus Towet, alisema kuwa kifo hicho kilitokana na sababu asilia, lakini sampuli zaidi zitachukuliwa na uchunguzi zaidi kufanywa.
No physical injuries, no internal injuries. Therefore, tell our people, the public there, that there is no foul play.
Ilikuwa ni sudden death, haikuwa kuuawa.
Katika kaunti ya Nairobi, baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo bunge waliwasilisha malalamishi yao kwa afisa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Maafisa hao walidai kwamba wanakandamizwa na wanasiasa na wakamtaka kuhakikishia usalama wao wakati uchunguzi wa vifo vya wenzao wawili ukiendelea.
The next issue that they have is intimidation, harassment, and verbal abuse by politicians to the arose. The question that they have lingering in their mind is, why are politicians harassing them? Yet they are doing their work. They are diligently and honestly delivering the work that they've been assigned.
Gichuki Wachira, Darubini.